Bwana, Young Africans imekuwa bila Pacome kuwepo uwanjani, imekuwa kidogo ikiwa inasuasua katika swala la kutengeneza nafasi, lakini pia performance ya timu. Hivyo imeweza kuwapelekea viongozi wa Young Africans kufanya umafia katika dirisha la usajili linalokuja, huku mipango ikiwekwa bayana ama ikiwekwa kwa siri zaidi na kiongozi wao ambaye anamzungumzia Engineer Hersi Said akiweka mipango sawasawa, na kwenye touchline tayari naye bwana MBUNGO JR ambaye atakwenda kutudodosea mambo kadha wa kadha ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, hususa ni swala ya kikosi hicho, lakini pia usajili ambao unaweza kutajwa ndani ya kikosi cha Young Africans, majina kama Gilmugisha, mchezaji ambaye ni winga teleza kwelikweli akitumikia Al Hilal Omdurman kule ya nchini Sudani. Bwana MBUNGO JR, taarifa ziko namna hiyo. Pacome inaonekana bila uwepo wake ndani ya kikosi cha Young Africans, Young Africans imekuwa ikistruggle kupata matokeo.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kutuneemeshea neema kubwa na neema ndogo na kuweza kutujalia afya siku ya leo ya Jumapili na kuweza kukaa kwenye touchline kuzungumzia usajili Young Africans Sports Club na vilabu vingine kama zitakuwepo. Lakini kwanza kuna tetesi, nimeona kuna baadhi ya mitandao ikiwa Pacome Zouzoua amevalishwa jezi ya Simba Sports Club. Ndugu yangu, yani kwenye swala la usajili kwa hapa ndani, swala la usajili hapa ndani, yani tunaposema hapa ndani tunamaanisha kwenye ligi yetu NBC ligi na FA CRDB Cup. Hakuna klabu yoyote, hakuna klabu yoyote ambaye inaweza kugombania mchezaji kwenye usajili na Young Africans Sports Club. Ingawa kuna maneno yanazungumzwa kuwa Azam ndio klabu ambayo inasajili kwa gharama kubwa kuliko klabu yoyote hapa kwenye ligi yetu, lakini yani kusajili kwa gharama kubwa kuliko klabu yoyote hakumaanishi Azam anaweza kushindana na Young Africans Sports Club pindi wanapokwenda kwenye swala la kugombea mchezaji. Kwa hiyo nirudie tena kwa utuo, kwa ukubwa kabisa, hapa ndani kwenye ligi yetu hakuna klabu yoyote ambayo inaweza kugombania mchezaji na Young Africans Sports Club ikiwa mchezaji huyo anatakiwa na Yanga alafu akafanikiwa. Kuna sajili kadhaa ambayo zimefanyika. Ukiangalia, ukirudi twende Pacome Zouzoua alihusishwa na Simba Sports Club, ndio majiant hapa Tanzania. Tunapozungumza majiant ni wa majiant wawili, mkubwa Young Africans Sports Club namba moja, anayefuatia ni ubavu wake, yani hani wake Simba Sports Club, sawa. Lakini tulishagombania wachezaji, Azizi Stefano Ki amechemka, Pacome Zouzoua amechamka, sawa. Atula Yao Kouassi amechamka, sawa. Tumegombania ujuzi tukiwa na Clatous Chota Chama alichemka. Yaani ukiona tunapotunisha misuli kwa mchezaji yoyote awe Simba Sports Club au klabu yoyote hapa, sisi tunamtaka kweli. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutuzuia Young Africa tusimchukue, labda mchezaji mwenyewe aonyeshe nia na mapenzi ya kwenda kwenye klabu hiyo, ila sio kwenye misuli ya fedha. Huu ndio utawala bora wa Engineer Hersi Said. Muda mfupi amekuja kufanya mageuzi kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Lakini Young Africans hivi sasa inaonekana bila Pacome ndani ya uwanja imekuwa ikisuasua kupata matokeo katika mchezo tofauti tofauti. Tumeweza kuona michezo kadhaa iliyopita Pacome kipindi yuko nje, tumeona Young Africans imekuwa ikisuasua ikipata shida kutengeneza nafasi, na Pacome tunajua kwamba ni mmoja ya mchezaji ambaye ana ubora mzuri wa kutengeneza nafasi, lakini pia kuforce ama kulazimisha safu ya timu pinzani kutoa white.
Si, mimi kwangu si maneno ya ukweli. Young Africans Sports Club ina wachezaji wengi sana wenye quality tofauti, ingawa quality huwa zinafanyaje, zinatofautiana. Sawa, tumepata sare na Mtibwa, Pacome yuko ndani. Yaani tunapata sare na Mtibwa Sukari, Pacome yuko ndani. Tunapata sare na TRA, labda ndio Pacome mechi ya kuwepo, lakini aliingia saba. Sawa. Kwa hiyo mtu anaposema kuwa Yanga bila Pacome sio kweli. Tumecheza mechi, tumetoka kucheza dabi, mechi ngumu kabisa. Pacome alikuwepo?
Pacome hakuwepo.
Hakuwepo. Hatujafungwa hiyo mechi sare. Ndio hiyo mechi kubwa hiyo. Tumecheza mechi na Singida Black Star, mechi kubwa hiyo. Sawa. Singida anakufa goli 3. Sawa.
Tumecheza mechi na Tanzania Prison. Tanzania Prison amekufa goli moja. Kwa hiyo mtu anapozungumza Yanga bila Pacome, tunamheshimu mchezaji wetu, ni mchezaji wetu mzuri na mchezaji muhimu. Yaani sisi Yanga Afrika kila mchezaji, na ndio maana leo hii Pacome si upo anacheza, lakini bado waandishi wa habari kwa kuiona Yanga kubwa na ina quality tofauti, anapigiwa kelele waandishi wa habari. So anapiga kelele, kwa nini wapigi kelele? Kwa nini Pacome yupo ndani Yanga inafungwa? Lakini wanapiga makelele, kwa nini Abubakari Salumu Sure Boy, kwa nini Faridi Musa acheze? Hii wanaonyesha kabisa hata wao. Kuna nyakati wanasema, kuna nyakati wanajizima data kwa kujua kwa Yanga African Sports Club ina quality ya wachezaji kila eneo, quality tofauti na timu nyingine hapa ndani. Timu nyingine unajua zikiwa na nchari wachezaji wawili tu timu imekufa. Sawa? Hii ni tofauti kubwa na Yanga African Sports Club. Ukimwangalia Yanga mechi alizocheza dhidi nje Pacome yupo, mechi zinafika hata sita saba. Mechi kama nne tano, lakini ukiangalia kwenye mechi hizo sare labda amepata mbili nje akiwa Pacome, moja wapo Pacome Zouzoua yuko ndani. Kwa hiyo ukiangalia Yanga Afrika, mtu akikwambia Yanga African Sports Club bila Pacome Zouzoua Yanga hakuna. Huyu haya ni maneno ya kizandiki, maneno ya kishabiki na maneno na hususan maneno haya yanaweza akatoka kwenye vinywa vya Makolo Madunduka. Yanga African Sports Club au mpenda mpira hawezi kusema hayo maneno. Ndugu yangu, sasa hivi mitandaoni kwa moto sana. Kiamka taarifa nyingi sana. Taarifa sasa hivi wachezaji kadhaa wanahusishwa kwenda kwenye vilabu kadhaa, hususan Young Africans Sports Club. Tunahusishwa na taarifa ambayo kwetu sisi wanayanga tunaisubiria kwa udi na uvumba sana. Kama kuna taarifa ambaye na kama kuna sajili ambaye naamini ikikamilika itakuja kutikisa kwenye ligi kuu NBC tena. Young Africans Sports Club ndio timu pekee kwenye kila sajili inaleta mchezaji kwenye ligi ya NBC anakwenda kuwa top player kwa hivi karibuni. Hakuna timu yoyote ambaye ukiangalia hivi karibuni imeweza kufanya sajili ya kuitikisa hii ligi. Misimu kadhaa kila sajili anafanya Young Africans Sports Club. Na twende kwenye usajili uliopita, ingawa mchezaji ambaye ameshindwa kukaa kwenye mizani ile nani, usajili uliokuwa umezungumzwa na vyombo vingi vya habari na Musa Balla Conte. Simba Sports Club wanasajili tena, wamesajili rundo la wachezaji sawa, lakini hawawezi kusajili mchezaji akawa player ambaye anafanya vizuri huko kimataifa, alafu Simba akawa na jeuri ya kumleta hapa, ila Young Africans Sports Club pekee ndio mwenye uwezo. Ukifanya vizuri kimataifa, fanya vizuri kimataifa, Yanga tukienda kutia miguu, hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ambao wanaweza wakaenda kumng'oa mchezaji yule kumleta kwenye ardhi ya Tanzania. Mwenye uwezo wa kufanya hivyo ni Yanga pekee yake. Sawa.
Mchezaji ambaye anahusishwa zaidi ni Girumugisha, raia wa pale Burundi, ambaye anatumikia klabu ya Al Hilal Omdurman, ikitajwa kwamba kwa mwezi tu anapokea mshahara usiopungua milioni 120. Young Africans anatupa karata kumhitaji Girumugisha ili kuongeza ubora katika safu ya ushambuliaji hususa katika eneo la winga.
Ndugu yangu, mpira pesa, mpira pesa. Sawa, tunapozungumza mpira pesa, yani quality ya Girumugisha, quality ya Girumugisha, hatuna dauti viongozi wetu kiasi chochote ambacho klabu yetu itaweza kumlipa wamlete. Tunamsubiri kwa hamu. Yule ni mchezaji ndugu yangu Anwari, yani yule Girumugisha unachukua unampa winga Girumugisha, unampa winga Maxi Mpia Nzengeli, unamchukua Pacome Zouzoua mwingize ndani eneo la inside 10, sawa. Aurelio Laurindo Depu mpe namba 9 hapa, mwalimu utachagua mwenyewe kama Depu ama Prince Mpumelelo Dube. Tuletee klabu yoyote hapa Afrika, sisi tunacheza naye.
Lakini wamesema kwamba ili kuvunja mkataba wake takribani bilioni 10 za Kitanzania zinahitajika ili kumpata Girumugisha.
Ningekuwa na shaka kama laiti Young Africans Sports Club ingekuwa na tajiri wa mitandao, yaani ningekuwa na shaka kwa thamani ya Girumugisha, kwa uwezo wake, kwanza thamani yake na uwezo wake, no doubt kwa yoyote anayependa mpira sawa, thamani yani uwezo wake na thamani ya fedha. Fedha ukiwekeza na huwezi kupata mchezaji mzuri kama hujawekeza fedha. Mpira ni mchezo wa fedha sasa hivi, sawa. Kwa hiyo mimi sina shaka na thamani ya Girumugisha, sina shaka na viongozi wa Young Africans Sports Club, sina shaka na tajiri wa Yanga, tajiri ambaye anakuwaga na neno moja kwanza, halali na ajisikii vizuri akiona Yanga inapitia kwenye kipindi hiki kilichopita hapa hivi sasa, mechi tatu back to back mfululizo. Naamini sisi wana Yanga tumeumia, ila naamini tajiri wetu ameumia zaidi. Hii ndio tofauti wa tajiri wa mpira na tajiri wa mitandao. Nimekwambia tajiri wa Yanga African Sports Club hana akaunti ya TikTok, hana akaunti ya Facebook, hana akaunti ya WhatsApp wala ya Instagram, haposti chochote, hasimangi akitoa fedha akinunua, hasemi, adai. Sawa. Sasa yani thamani ya fedha inayotajwa kwa tajiri tuliokuwa naye, naamini usajili ujayo, kama kweli viongozi wetu wa Yanga African Sports Club na hizi taarifa wanaohusishwa nazo ni kweli, niwahakikishie ndugu yangu, Yanga African Sports Club chini ya utawala huu, alafu ukiangalia eti tunakwenda kwenye kipindi cha uchaguzi, yani viongozi wetu kama kuna dirisha ambalo watakwenda kufanya kufuru, nikuhakikishie ni hili. Sawa. Kwanza wana uhitaji kwetu sisi wananchi, sawa, uhitaji ambao na uhitaji ule wanaotaka kwetu sisi hatuna dauti nao kwa kile ambacho wamekifanya kwenye tawala hii yako hivi sasa. Unajua mpaka hivi sasa si viongozi wa Yanga tunawadai deni moja tu, na deni ambalo mpaka hivi sasa liko kwenye taratibu za mwisho kwenda kwenye kukamilika na kuanza ujenzi pale Yanga African Sports Club. Kwenye vyote walivyotuahidi kwenye utawala ambao kwenye kampeni zao mwanzo, yani wamebakisha deni moja tu la ujenzi wa uwanja. Nikuhakikishie suni kabisa kwa tulivyofikia Yanga African Sports Club Jangwani, kwa wale waliosema pale uwanja ujengwe, Engineer Hersi Said na kamati tendaji tuliokuwa nao sasa hivi wanaenda kujenga uwanja. Sidhani kama watakuwa na kampeni kubwa tena ya kuja kwetu sisi kutuomba, kuomba kwa tupigia kula, ikiwa kwenye ilani yao ya kwanza wametimiza. Basi sasa hivi sisi ni kwenda kabisa kwenda kuhakikisha wakifanya hiki, mimi naamini kabisa hakuna kampeni zozote na hakuna mtu yoyote anaweza kwenda kuchukua fomu kwenda kugombea nafasi ya urais ama makamu urais ama ujumbe wa kamati tendaji kwa viongozi hao tuliokuwa nao. Wana deni lao moja tu, naamini soon wanakwenda kukamilisha kwa taratibu mpaka hivi sasa tulipofika. Sio Gilimugisha tu ndugu yangu. Gilimugisha si hatuna dauti, bilioni 10, bilioni 12, bilioni ngapi? Najua tajiri wetu, kama tajiri wetu anaambiwa tu bana, Yanga African Sports Club hawalali, hawapumui, wanamtaka Gilimugisha. Naamini kabisa hanaga mbambamba kwenye kutoa fedha. Naamini kabisa Gilimugisha 26 27 Yanga African Sports Club. Sina dauti na viongozi wangu. Wengi wanahusishwa. Alafu wengi wanahusishwa. Sasa hivi anahusishwa mpaka Chobwedo. Yani sasa hivi kuanzia wachambuzi, yani ili habari zao ziuzwe, ili habari zao wauze, ili akaunti zao ili zikue, bila kuihusisha Yanga African Sports Club kwenye kitu chochote, utoboi. Na ndio maana sasa hivi unakuta habari nyingi sana hivi hivi hapa sasa hivi kwenye baada, kabla hii break, kati ya Simba na Yanga ni klabu gani ambayo imekwenda kwenye break yenye furaha? Simba Sports Club. Yanga amesuluhu, Simba ameshinda. Sawa, lakini mtu aliyofurahi peke yake, tajiri wao amejitahidi kutoka kujitutumua kusema na kumuongeza mchezaji mkataba, lakini mpaka hivi sasa habari zao haziuzi kwenye mitandao. Hii ndio ukubwa wa Yanga African Sports Club chini ya utawala wetu wa Engineer Hersi Said. Ameifanya Yanga Africa sasa hivi izungumzwe na kila mtu, anaipenda Yanga ataizungumza, asiyeipenda Yanga ataizungumza. Ili wewe mambo yako yaende, ili akaunti zako zikue, lazima Yanga African Sports Club uizungumze. Na ndio hii hivi sasa mchezaji yoyote ukiona amewasha mechi mbili tatu anahusishwa kusajiliwa na Yanga African Sports Club. Yanga Africa ndugu zangu sio jalala. Sawa, Yanga Africa sio jalala. Sisemi hivi kwa maana labda Chobwedo sio mchezaji mzuri. Sawa, Yanga Africa inasajili mchezaji kulingana na mahitaji. Haisajili mchezaji kutokana eti amecheza mechi mbili tatu vizuri. Kama Yanga African Sports Club tutakuwa na mahitaji, benchi la ufundi litaona lina mahitaji ya Chobwedo, kwa vile wao ambao wamemuona kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza wataridhishwa nayo. Naamini Yanga Africa Chobwedo atakwenda Yanga Africa, isipokuwa kama kutakuwa na mahitaji. Si tetesi za wachambuzi ambayo wakiona mchezaji yoyote amefanya vizuri hawana habari ya kuposti, lazima waiposti Yanga, basi tunahusishwa na kila mchezaji. Afu angalia, mbona wapo ambao wanazoa kenye kila usajili, kila dirisha wachezaji 10, kila dirisha wachezaji 8, hawazungumzii mchezaji yoyote hata akiwasha, au hawa hawana uhitaji wa wachezaji wazuri. Hapa tunaonyesha kabisa hata nyinyi ukubwa wa Yanga African Sports Club ndio inaosababisha ihusishwe kwenye kila kitu. Ukija bodi ya ligi itahusishwa kwenye faini, mchezaji wake akifanya jambo kidogo itahusishwa. Yani hata bodi ya ligi na TFF ili wao wenyewe habari zao zizungumzwe na zionekane, lazima Yanga African Sports Club ihusike. Wakija kwa marefa, lazima maagizo makubwa wapewe kuikandamiza Yanga Afrika na kuibeba timu fulani, kwa sababu kama hii timu usipoibeba, usipopata matokeo, haiwezi kuzungumzwa. Na ndio hichi ambacho kinachotokea hivi sasa.
Ukiangalia kabisa adhabu za Young Africans Sports Club ni kubwa kuliko adhabu anazopewa marefa wanaochezesha mechi za Simba. Sawa. Hii inaonyesha ukubwa wa Young Africans Sports Club, ndio inaofanya yani ione izungumzwe, yani inafanywa kuanzia kwenye faini. Young Africa tukio dogo litakuwa kubwa ili izungumzwe, yani tukio dogo linafanywa kubwa na tukio kubwa linafanywa kubwa zaidi. Hii ndio mpira wetu ulipofikia, ndio Young Africa kwa ukubwa wake ulifikia. Chana hiyo tu anahusishwa hapa Bada striker ni striker hatari kweli, Bada ni striker hatari kweli kweli. Tulishawahi kuhusishwa msimu uliopita, lakini si kwenye kuhusishwa kwenye baadhi ya wachezaji waliofanya vizuri ndani na nje. Ni utaratibu sasa hivi umekuwa kama utaratibu wa wachambuzi na wachambuzi wa mpira hapa Tanzania, yani wanajiaminisha, sio wao wanauaminisha umma. Yani sisi hiki tunapenda muendelee zaidi wachambuzi, kwa sababu kitendo mnachoona mchezaji mzuri ndani na nje ya Afrika anafanya vizuri, alafu mkamuhusisha na Yanga, yani moja kwa moja Yanga ni klabu ambayo ina wasemaji wengi wanaoipenda na wasioipenda, sawa. Na utake Yanga utaisemea, usitake utaisemea, na ndio maana unaona kabisa wachambuzi wengi wameibuka sasa hivi wasioitakia mema Young Africans Sports Club, yani wameamua kutafuta njia sahihi ya wao kutafutia ugali wao na kukuza akaunti zao, ni kuisemea Young Africans Sports Club bila wao wenyewe kuijua. Yani tengeneza scenario ya kuiona Yanga mbaya hapa au ya kuikandamiza, lakini tambua kile unachokifanya wewe ni mmoja ambaye unakuwa ambasada wa Young Africans Sports Club kuitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Hii ndio Yanga kama maji, umetaka utainywa, usipotaka utaioga. Yani ilivyo Yanga haina tofauti na maji, umeipenda utaizungumza, usipoipenda utazungumza. Ndio ukubwa wa Young Africans Sports Club, ndugu yangu, tupofikia leo tunahusishwa na sajili tatu mpaka hivi sasa, na nikuhakikishie saizi tuna ngapi? Tatu. Hizi sajili tatu, jipe muda tu kidogo, dirisha litapofungwa, yani ligi ikiisha, wakati Young Africans Sports Club tunapomaliza kusherehekea ubingwa wa 25 26, tutakuwa kila siku tutazungumza usajili wa Young Africa, sio klabu nyingine, mpaka Yanga amalize usajili. Huu ndio ukubwa wa Young Africans Sports Club ulipofikia hivi sasa.
Bwana, huo ndio ukubwa wa Young Africans ulipofikia hivi sasa, maneno ya Bwana MBUNGO JR, na sisi tunatia nukta hapo hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa, chao.